Mafundisho yanayohusu Roho Mtakatifu, na hii ni series. Tuliona ya kwamba Mungu alijifunua katikati ya wanadamu katika Agano la Kale kama Baba, na katika Agano Jipya, Injili, Mathayo, Marko, Luka, Yohana kama Mwana. Na baada ya Matendo ya Mitume na hata leo Mungu anajifunua kama Roho Mtakatifu. Wapo watu wanaopinga Mungu wa utatu, hao wametumwa na shetani aitwaye Ibilisi. Haleluya. Maandiko yako wazi. Baba alimtuma Mwana na Mwana alimwachilia Roho Mtakatifu. Ndivyo maandiko yanavyosema katika Yohana sura ya 14 mstari wa 16 na wa 17. Na tukaona ya kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu katika ulimwengu uko kwa jinsi tatu ama kwa namna tatu. Roho Mtakatifu kati yetu, kwa maana ya kwamba anakuwa kwenye kusanyiko kama hili, kusanyiko la ibada, na leo tutamuona akitembea kwa nguvu za tofauti. Haleluya. Lakini tuliona ya kwamba Roho Mtakatifu anaweza kuwa juu ya mtu, hasa wakati wa huduma kwa wale ambao ni mitume, manabii, wachungaji, watumishi, wazee wa kanisa. Lakini huyu Roho Mtakatifu anakuwa juu ya watu, hata wale ambao ni wenye dhambi, ambao hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Kwa hivi tunapohubiri Injili kwa mataifa, kwa watu wasiosema Yesu ni Mwokozi ama Yesu ni Bwana, kinachotokea Roho Mtakatifu anakuwa juu yao. Hajapata nafasi ndani yao, lakini anakuwa juu yao kulihakikisha lile neno linalohubiriwa na kuweka hatia ndani yao ili waifikirie toba, kuacha dhambi na kumpokea Yesu Kristo. Lakini tunapomwamini Yesu na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ndipo Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kukaa ndani yetu. Na anapokaa ndani yetu, kuna kazi Roho Mtakatifu anafanya. Na tuliona ya kwamba anapokuwa ndani yetu, kazi yake ya kwanza ni kumjaza muumini Roho wake. Amen. Na kazi ya pili tuliona ni kwamba ni kumwongoza muumini kuishi maisha yanayompendeza Bwana, maisha ya utakatifu. Haleluya. Na tuliangalia baadhi ya vipengele, ni jinsi gani Roho Mtakatifu anakuongoza ama ananiongoza. Tukaona ya kwamba kumbe Roho Mtakatifu anaweza akakuongoza katika majaribu. Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza katika mateso, lakini kwa kusudi la kukuimarisha ama kwa kusudi la kukuthibitisha. Haleluya. Tuliona maandiko Yesu akiwaambia wanafunzi wake ya kwamba yeyote yule ambaye ameacha mali, nyumba, baba, mama, watoto akamfuata Yesu katika ulimwengu huu atapata mara mia, mara mia. Lakini kuna neno ambalo watu wengi hawalisoma, pamoja na udhia, ya kwamba unaweza ukatajirishwa, lakini kikawepo kitu ambacho kinakuletea huzuni na mateso. Na kusudi la Mungu ni kwamba aone kama utamwangalia yeye pamoja na kitu hicho kutokea katika maisha yako, ili baraka alizokupa zithibitike, ziwe urithi kwa vizazi, naam hata vizazi vya watoto wa wajukuu zako. Haleluya. Na mimi naomba nisisitize hii point kidogo kwa kusoma Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 10. Na Wasomaji wetu wazuri wasome. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaposema tu Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10, basi msomaji anakuwa amekwisha fungua na anasoma. Time inayotakiwa kupita kati anapotamka na kusoma ni sekunde 5. Haleluya. Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 10.
Neno la Mungu linasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Biblia inasema ndio. Biblia inasema mkisha kuteswa. Amina. Mkisha kuteswa. Kwa hivi kama unamwomba Mungu akuinue, akupe kazi nzuri, akupe mshahara mzuri, kama unamwomba Mungu kwamba aikuze huduma yako, utoke kwa muumini asiye na ile huduma inayoonekana, mwinjilisti, mchungaji, nabii, mtume. Biblia inasema kabla Bwana hajakuinua huko utateswa, utapita kwenye mateso, na ni kipimo Mungu anataka kukuthibitisha. Kwa kuwa kabla haujawa mchungaji, kama watu watakutukana na wewe uwatukane, Mungu hawezi kufanya mchungaji. Kama watu watakunenea uongo na wewe uwanenee uongo ama ujibu, hautakuwa mchungaji. Ni kipimo ya kwamba je, unaweza ukawachukua watu katika mapungufu yao? Unaweza ukachukua huzuni na ukaibeba katika moyo wako? Unaweza kumwombea yule ambaye anakunyoshea kidole na kutukana? Haleluya. Kuna mambo ambayo Bwana lazima akupitishe kwayo. Unaweza ukafanya biashara ukapata hasara na kila kitu kikaharibika, lakini Bwana anataka kuangalia kama utauangalia msalaba kabla hajakutoa kwenye biashara ya 500,000 akupe biashara ya milioni 20. Kabla hajakutoa kwenye biashara ya milioni 20 akupe 100. Kwanza hizo milioni 20 zote zipotee, alafu aone utabaki kuwa mtu yule yule ama utaenda kwa waganga useme ni nani kaniloga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuliona ya kwamba Roho Mtakatifu pia anatuongoza katika usemi tunapoingia kwenye shida, tunaposhtakiwa, mambo yanapokuwa magumu, Roho Mtakatifu atakwambia nyamaza, usiongee. Roho Mtakatifu atakwambia jibu, lakini jibu ni hili hapa. Haleluya. Kwa hivyo ukimwona mtu ananenewa mengi makubwa na ananyamaza kimya, anaongozwa na Roho. Na wakati akiongea pia anaongozwa na Roho. Ongea na ongea nini? Haleluya. Marko sura ya 13 mstari wa 9. Katika kila kipindi nitakurejesha kwanza kwa yale ambayo tuliangalia kwa upana ili mwendelezo uwe mzuri. Biblia inasema
Mstari wa 9 Biblia inasema, nanyi jihadharini nafsi zenu, maana watawapeleka ninyi mabarazani na katika masinagogi, mtapigwa nanyi mtachukuliwa mbele ya watawala na wafalme kwa ajili yangu, kwa ushuhuda kwao.
ndio.
Mstari wa 10, na sharti injili ihubiriwe kwanza katika mataifa yote, na watakapo wachukia ninyi na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema, lakini lolote mtakalopewa saa ile lisemeni, kwa maana si ninyi msemao, bali ni Roho Mtakatifu.
Nani anayesema? Nani anayeongea? Roho Mtakatifu. Kwa hivi hata kama umeshtakiwa uko kwenye baraza la ardhi, uko mahakamani, Biblia inasema Roho Mtakatifu ataongea. Unasimama, yale utakayoongea, hakimu ananyanyua miwani, anasema huyu ni nani? Hivi kwa nini ameshtakiwa? Katika moyo wake. Haleluya. Kuna wakati wa kuongea na Roho anaongea mwenyewe, na kuna wakati wa kunyamaza kimya. Tuliona mfano na tukasema Mafarisayo walimwambia Yesu, Yesu, Herode anakutafuta apate kukua. Yesu akasema kamwambieni yule mbweha. Hilo ni jibu. Haleluya. Hilo ni nini? Ni jibu. Anamwambia mfalme, kamwambieni yule mbweha ya kwamba bado nina kazi ya kufanya. Hafi mtu hapa. Leo ninafufua wafu, kesho viwete wanatembea, na kesho kutwa itajulikana ya kwamba mimi ndiye mwana-kondoo azichukuaye dhambi za ulimwengu. Lakini kuna wakati alinyamaza kimya. Haleluya. Mathayo 27 mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema,
7, 11, 12. Biblia inasema, naye Yesu akasimama mbele ya mtawala.
Biblia inasema
Mtawala akamuuliza akasema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
ndio.
Yesu akamwambia, wewe wasema.
Hebu twende taratibu. Yesu akamjibu, wewe wasema.
Wasema.
Unajua jibu hilo halina maana ya ndio ama hapana. Lina maana ya kwamba wewe uliyeniuliza umekwisha thibitisha kwamba mimi ni mfalme. Haleluya.
Amen.
Halina maana ya ndio ama hapana, lakini maana yake ni kwamba wewe uliyeuliza swali hilo umekwisha jua mimi ni nani, alafu unaniuliza. Haleluya. Endelea.
Mstari wa 12 Biblia inasema, lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee hakujibu hata neno.
Sikia, alimjibu mfalme. Swali anaulizwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata. Wanawake kwa kujibu. Unaambiwa hauna akili, unasema na wewe hauna akili, na baba yako na bibi yako. Kwani mtu akikwambia hauna akili amechukua ufahamu wako? Amechukua maarifa ulio nayo? Sasa kwa nini unahangaika? Hiyo ni ishara ya kwamba huongozwi na Roho. Ndani ni empty, hakuna kitu. Haleluya. Ukiambiwa umezini na wewe haukuzini, kwa nini unatembea mtaa wa kwanza mpaka wa saba kusema wananisemea uongo? Nani alinishika? Ilikuwa saa ngapi? Ukiona unahangaishwa na vitu kama hivyo, ujue Yesu akirudi umeachwa bado. Haleluya. Naomba sasa uongeze pointi nyingine. Yesu Kristo aliyemtuma Roho Mtakatifu, yeye anaitwa kweli. Sema kweli. Sema kweli. Na Roho Mtakatifu anaitwa Roho wa kweli. Sema Roho wa kweli. Kwa hivi Roho Mtakatifu anatuongoza katika kweli yote. Sema kweli yote. Yohana 16 mstari wa 13. Yohana 16 mstari wa 13. Roho Mtakatifu anatuongoza katika kweli yote.
Biblia inasema
Yohana. Biblia inasema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni,
nanyi hamnioni,
na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Haujamaliza msomaji. Msomaji wa Biblia lazima ujue ya kwamba kifungo hiki kimekamilika ama andiko hili limekamilika ama la. Subiri kidogo, lakini anasema Yesu bado kitambo kidogo
Hamnioni
kwa maana ya kwamba anakwenda kwa, alafu anasema bado kitambo kidogo mtafanyaje?
Baba, mtaniona.
Mtaniona. Kwa kuwa atakuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Atakuja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Endelea.
Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona?
Basi. Ndio.
Na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo, bado kitambo kidogo?
Ndio. Ndio. Bado kitambo kidogo.
Hatujui asemalo. Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hilo mnaloulizana ya kuwa nalisema bado kitambo kidogo nanyi mtaniona.
Ndio.
No, naomba nirudie. Bado kitambo kidogo hamnioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona. Amin, amin nawaambia, ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sawa, naomba sasa nisome mimi. Amen. Hebu sema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu. Rudia tena, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yetu.
Neno la Kristo.
Haya, msomaji amesoma kitabu gani?
Yohana
Sura ya ngapi?
sura ya
Mstari wa haya, anza mstari wa 13, Yohana 16.
13, tasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena.
Ndio. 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 Haya, msomaji mara ya kwanza ulisoma kitabu gani? Haya, rudia, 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 endelea. Haleluya.
Nilikosea, samani baba.
Kwa kuwa nilikuwa nasubiri neno nalolitaka silioni, nikasema a, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayenena.
La kweli
16 13.
16:13.
Ndio.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli,
Hebu sema Roho wa kweli.
Roho wa kweli,
Rudia tena, Roho wa kweli.
Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote,
Ndio. Sema kweli yote.
kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo nguvu na kuwapasha habari. 15.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema katika Yohana 14 mstari wa 6, Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi ni njia, mimi ni kweli, mimi ni uzima. Haleluya. Mimi ni njia na kweli na uzima. Sema Yesu Kristo ni kweli. Neno lake ni kweli. Sasa Roho Mtakatifu anatuongoza katika kweli yote. Maana yake ni kwamba neno la Mungu, Biblia, kutoka mwanzo mpaka Ufunuo, ndiyo kweli yote. Unaweza ukasoma mstari mmoja wa Biblia na ukautafsiri. Ni kweli, maana ni neno la Mungu, lakini sio kweli yote. You may underline that text. Kweli yote. Manabii wa uongo wanaongea kweli, lakini sio kweli yote. Nisikilize. Walimu wa uongo wanaongea kweli, lakini si kweli yote. Kwa sababu wanaongea half truth, utavutwa na kusema ndio, lakini sio kweli yote. Haleluya. Kama tunakwenda pamoja, nyosha mkono namna hii. Unaweza kujiuliza ukasema, mchungaji, askofu, una maana gani? Wako watu wanaosema kunywa pombe usilewe, na anatumia andiko, anasema unajua Paulo alimwandikia Timotheo akamwambia sasa unaweza ukanywa mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo. Kwanza hajui mazingira ya Paulo kumwambia Timotheo, moja. Mbili, hajui ya kwamba neno mvinyo kwa asili ya Kiyahudi, hata zabibu tu, zabibu za Dodoma ukikamua ilikuwa inaitwa mvinyo. Kuna mvinyo yenye kilevi na nyingine haina kilevi. Ili upate kweli yote lazima ujue Biblia inaongelea nini kuhusu jambo hilo. Ukisoma katika Hesabu 6 unaona kabisa Biblia inasema sio kunywa usilewe, usinywe. Kuanzia mstari wa kwanza utasoma usinywe. Mtu yeyote anayekwenda mbele za Mungu na kusema Baba, naomba unibariki nipate watoto, Baba, naomba unibariki kwa elimu yangu, Baba, naomba uniwezeshe kuishinda dhambi. Mtu yeyote anayeomba sala hiyo asinywe, asiguse. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walimu wa uongo watasema hivi, kuoa wake wengi sio dhambi. Halafu watatumia andiko, maana hiyo ni kweli ya Biblia. Hebu sema kweli ya Biblia. Ni kweli ya Biblia ya kwamba Yakobo hali akitaka kumwoa Raheli, Laban alimpa kwanza Lea, alafu ndipo akampa Raheli. Wakati Lea amezaa mtoto wa kwanza Ruben, akazaa Simeon, akafika wanne, akakoma kuzaa, akalia, akachukuliwa msichana aliyekuwa akimsaidia Zilpa, akawa mke wa Yakobo. Raheli alipoona hamzalii Yakobo mwana, akasema ingia kwa Bilha. Bilha akazaa watoto wawili, na kisha Raheli akaja na yeye akazaa watoto wawili. Kwanza sio Yakobo aliyetaka kuoa wake wawili, watatu, wanne. Amen. Kwa hivyo atakwambia mbona Yakobo alioa wake wanne? Mbona Ibrahimu alifanya hivyo? Ni kweli ya kibibilia, lakini sio kweli yote. Haleluya.
Ili uipate kweli yote, kwa sababu Yesu ndiye kweli. Sikia Yesu anasema nini.